Waziri, tarehe 8 mwezi Machi, Mungu akipenda, siku ya Ijumaa, ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni. Je, tunapoelekea kusherehekea siku hii, ni nini Kenya inajivunia kuhusu maendeleo ya wanawake kwenye sekta mbalimbali?
Kwanza labda nizungumzie katika suala la kufika hapa mapema. Bwana, nimefika hapa mapema kwa sababu ndivyo tunavyofunzwa siku hizi. Ukiwa na kiongozi ambaye ako hands on na ambaye anatii wakati, basi bila shaka sisi waandamizi wake tutakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo Rais William Ruto ametufunza hivyo katika baraza la mawaziri, hivyo ndivyo tuko siku hizi, kutii wakati na kuhakikisha kwamba tunafanya majambo katika wakati unaofaa. Siku ya tarehe 8 Machi kila mwaka ni siku ambayo inasherehekewa kwa misingi ya kuangalia achievements za kina mama, challenges zao na kupata way forward. Na siku hii ni siku ambayo imekuwa na safari ndefu mpaka kuafiki mahali tulipofikia hivi sasa, kupata hii siku hii kuwa ni siku maalum ya kutathmini haya yote kuhusu masuala ya kina mama. Katika taifa letu la Kenya siku hii inasherehekewa na mimi nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kujitoa na kuhakikisha kwamba siku hii inaadhimishwa ikiongozwa na yeye mwenyewe katika taifa letu la Kenya. Hivyo ni kusema basi yeye mwenyewe anazingatia sana usawa wa kijinsia, manake anajua ya kwamba haki za kina mama ni haki pia za kibinadamu. Kwa hivyo katika inatuambia nini siku hii katika taifa letu la Kenya ni kwamba bado hatujafikia yale malengo ambayo yapo kwa ajili ya usawa katika sekta mbalimbali ama katika nyadhifa mbalimbali, lakini pia vile vile challenges zipo nyingi. So katika usawa katika sehemu za kazi, kwanza labda niseme ya kwamba katika wizara yangu ya jinsia na usawa ni kwamba tuna focus katika four thematic areas. Ya kwanza ni katika masuala ya kuhakikisha kwamba katika ngazi zote uwakilishi wa mwanamke unaonekana. La pili ni kupigana na dhulma za kijinsia katika manyumba zetu, katika community zetu na pia katika maeneo ya pale tunapofanyia kazi. Lingine ni kuhakikisha kwamba wakina mama katika taifa letu la Kenya wamekuwa empowered economically. Na lingine ni kwamba tunapiga vita kabisa kuhakikisha kwamba female genital mutilation katika nchi yetu ya Kenya ni jambo ambalo tunaenda kulizika katika kaburi la sahau, na haya yote yakiongozwa na rais aliyepo Mheshimiwa William Ruto katika juhudi zake, katika ahadi zake pia alizo ahidi ya kwamba katika serikali yake atakapochukua usukani atahakikisha ya kwamba uwakilishi wa kina mama umejumuishwa katika serikali yake. Na mimi nataka nimshukuru kwa sababu ya kutimiza hiyo ahadi. Ingawaje hatujafikia pale, lakini amejizatiti sana ukilinganisha na zile regimes ambazo zimepita kule nyuma. Mimi nikiwa mmoja wao niliye hapa hivi leo nikiwa katika baraza la mawaziri na wenzangu wengine 9 ambao wako katika 7 wako katika baraza la mawaziri ama 8, nikiwa mimi ni mmoja wao. And then kuna wale wawili ambao ni washauri wakuu wa Mheshimiwa Rais katika masuala ya kina mama, na mmoja ni katika masuala ya usalama, Monica Juma na dada yetu Harriet Chigai. Kwa hivyo ukiangalia katika level ile sisi wote ni kama tuko 10 katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo mimi naona ni hatua kubwa ambayo Mheshimiwa Rais hapo ameitimiza na amewapa Wakenya nafasi, hasa umma wa kina mama, kushiriki katika meza kuu inayofanywa maamuzi katika taifa letu la Kenya. Pia vile vile katika taasisi yetu ya nchi yetu ya Kenya, katika taasisi tofauti tofauti kama vile judiciary, Tumeona inaongozwa na mama Na naibu wake pia, na sasa pia president wa LSK ambaye nataka kumcongratulate sana, Faith.
Na naibu wake.
Kwa hivyo kina mama wanapiga hatua. Ukija katika bunge pale utaona ya kwamba deputy, naibu wa speaker pia ni mama. Kwa hivyo katika parastatal zetu ma CEOs wengi ni kina mama, wamepata nafasi, machair wa boards mbalimbali, taasisi za kiserikali, kina mama pia wapo. Kwa hivyo katika sehemu hii ya masuala ya uongozi na kina mama tumepiga hatua.